Bana, ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana katika kipindi chetu bora kabisa ambacho kinaitwa Talk with African Voice. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. E bwana, katika kipindi chetu cha Talk with African Voice leo tutakuwa tunamwangalia Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri zaidi na zaidi, si Tanzania tu bali hata duniani kwa sasa hivi. Ameonekana ni moja kati wasanii ambaye kutokea Afrika Mashariki amekuwa na ushawishi mkubwa sana. That's why imekuwa ni kawaida ama imekuwa ni rahisi sana kwa Diamond kufanya kolabo na Jason Derulo, moja kati ya wasanii ambaye anafanya poa sana huko Marekani. Lakini pia hapa juzi kati, wakati ambapo Diamond pamoja na Jason Derulo wana announce kwamba watakuja na Komasava Remix, kuna maneno mengi ambayo watu walikuwa wakizungumza kwamba Jason Derulo ni msanii ambaye ameshapotea katika ile list ya wasanii 100 kutokea Marekani, basi Jason Derulo hawezi kumkuta. Lakini kitu ambacho kimekwenda kuweza kujibu, yani kunyamazisha watu haswa kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika Komasava Remix ambapo Jason Derulo amehusika pia. Tuliona video clip ambapo Jason akiwa anacheza, lakini mwisho wa siku kitu ambacho kimeweza kutokea ni surprise kwa Diamond kuachia Komasava Remix. Kitu ambacho kimenisababisha mimi leo kuzungumza na wewe mwana wa familia wa Top Level ni kuhusiana kwamba Diamond amekuwa na empower kubwa kuweza kushawishi hasa wasanii wakubwa zaidi kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa Jason Derulo pamoja na Diamond. Goma limekwenda sana, lakini pia tumeona Jason Derulo akiappreciate kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika kolabo yao, lakini pia si Jason Derulo peke yake bali hata Nshele Nkosi kutokea South Africa, mwanadada ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana katika mziki wa amapiano katika wasanii wa kike kutokea South Africa. Lakini pia Khalil Hassan, mmoja kati ya watu ambaye ameweza kumshukuru Diamond kwa kile ambacho kimeweza kutokea na ukubwa wa ngoma sasa hivi unavyoonekana. Pengine kwamba hii nguvu ya Diamond imezidi kudhihirisha watu kwamba Diamond ni msanii tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakimzania ama wakimshindanisha na baadhi ya wasanii. Guess what, kwamba nimefuatilia show ya Diamond huko ambapo amepiga jana usiku wa kuamkia leo, nikimaanisha Spain, Barcelona, moja kati ya show kubwa ambayo Diamond ameifanya. Unaona kabisa the way ambavyo, jinsi ambavyo uwanja ulivyojaa, watu wamejitokeza kwa wingi sana kuweza kusapoti kuangalia Komasava, jinsi ambavyo Diamond anavyo perform. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda ni kwamba Diamond aliweza kumpandisha Ommy Dimpoz katika stage na Ommy Dimpoz akaimba ngoma zake. Na kitu ambacho ningependa kuzungumzia ni kwamba Ommy Dimpoz na Diamond hawajawahi kufanya ngoma zaidi ya Ommy Dimpoz na Diamond walishirikishwa katika ngoma moja ambayo walishirikishwa na Victoria Kimani, mwanadada kutokea Kenya, lakini baada ya hapo Diamond pamoja na Ommy Dimpoz hawajawahi kuonekana katika ngoma yoyote. That's why nasema kwamba imekuwa ni ajabu sana kumuona Diamond akimkaribisha Ommy Dimpoz katika show yake. Of course ni show ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Diamond, lakini Ommy Dimpoz ni kama msanii ambaye ameweza kumsupport brother yake ama rafiki yake ambaye kwa sasa hivi wako Bennett sana. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda katika ile show ni kwamba unaona kabisa the way ambavyo mashabiki walikuwa na kiu ya kuweza kupata show kutoka kwa Diamond. Kule ni Hispania, Barcelona, nchi ambayo kwa sisi kwa wasanii wa Kiafrika ama East Africa, tukiachana na wasanii wa Afrika nikimaanisha kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido, au ni wasanii ambao tayari washawashawishi mataifa makubwa sana. Lakini nazungumzia katika wasanii wa East Africa, Diamond umeona kabisa sasa hivi amekuwa na ushawishi mkubwa, watu wanatamani kuweza kupata show yake, na tumeona kabisa jinsi ambavyo anawaimbisha mashabiki walioko Hispaniola katika mji wa Barcelona. Ukiachana na hapo, lakini pia nimependa ambavyo Diamond alivyokuwa na energy mwanzo mwisho. Unaona kabisa energy ya Diamond ni kubwa sana wakati ambapo Diamond ana perform ngoma zake ambazo aliziweka katika list. Lakini pia nimependa the way ambavyo mashabiki wana hamu ya kuweza kuimba na Diamond. That's why nikasema kwamba leo ngoja nizungumze na mashabiki wa Top Mastory, lakini pia mashabiki wa Talk with African Voice, lakini pia mashabiki wa Top Level, wadau wa muziki, lakini pia mashabiki wa Diamond, ni kwamba Diamond amekuwa na ushawishi mkubwa, na pengine tuseme kwamba Diamond atakuja kutuletea tuzo kubwa ambapo itaweza kuweka historia ndani yake. Of course kuna watu walikuwa wanashauri kwamba hii ngoma ya Komasava iwe ni moja kati ya ngoma ambayo itatumika katika kombe la dunia, na kuna watu wakasema kwamba haina hadhi ya kuweza kutumika, lakini kitu ambacho nakizungumzia hapa ni kwamba kwa jinsi ambavyo tumeiona kabisa dunia inavyoicheza Komasava, tuseme moja kwa moja kwamba hii ngoma ni ngoma ambayo itakwenda kufanya makubwa zaidi. Lakini pia kuna kitu ambacho nataka tuzungumze. Nimemwona Mwijaku wakati anazungumzia sana kuhusiana na hii show ambayo Diamond amefanya huko Hispaniola, Barcelona, kwamba Diamond wale watu hajaweka kiingilio ni shingapi, yani kwamba anataka kuona kwamba je, watu waliingia mule kwa kiingilio cha shingapi. Ndio kitu ambacho Mwijaku alikuwa anakiuliza sana. Lakini pia anasema kwamba watakoma, yani kwamba amejaza Barcelona, kwa hiyo watu ambao wamekuwa wakimpinga sana basi watakoma. Kwa hiyo kitu ambacho Mwijaku amesema kwamba Diamond inabidi sasa atuonyeshe kwamba je, kiingilio ambacho amewacharge mashabiki ama watu walitokea katika show ni shingapi, na je yeye kama Diamond ni kweli aliweza kutoa kiingilio ama alitoa free, kwa sababu anasema kwamba kuna watoto yatima wameruhusiwa mule. Sasa sijajua kama ni kweli ama Mwijaku ameongea kwa ajili ya kuweza kutoa makavu, kwa sababu Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipinga sana mafanikio ya Diamond, sio kwa ubaya, bali ni kwa vile ambavyo anatamani kuweza kumuona Diamond mkubwa zaidi. Hata mwenyewe amekuwa akisema kwamba anatamani kumuona Diamond kuwa mkubwa zaidi ya pale ambapo alivyo sasa hivi. Kitu kingine ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba wasanii wa Tanzania ni muda wetu sasa kuweza kuungana, kuweza kutengeneza mziki wetu kuwa mkubwa zaidi. Tumeona kama Nigeria sasa hivi mziki wao umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo pengine kwa hiki ambacho tunakiona sasa hivi tungekuwa na muungano, yani wasanii wangekuwa na muungano, naamini kwamba moja kwa moja basi mziki wa Bongo Flava ungefika zaidi ya hapa ambapo ulipo sasa hivi. Kuna kitu kingine ambacho nimekuwa nikijiuliza kwamba Afrobeat ni mziki ambao pia unahusika Nigeria, lakini pia vipi kuhusiana na Tanzania? Kwa Afrobeat kuhusika Nigeria ni kitu ambacho kimekuwa kikiulizwa sana, na mimi bado naifuatilia kwamba Afrobeat sawa ni mziki wa Afrika, lakini je, unahusika pia Nigeria? Kwa sababu Nigeria wana ladha yao, South Africa na ladha yao, lakini pia Tanzania tuna ladha yetu. Lakini je, kwa pamoja tutaiunda Afrobeat? Ndio maswala ya watu ambao wanajiuliza. Lakini kuna baadhi ya nchi wanaunda Afrobeat, lakini Nigeria imekuwa ni tofauti sana kwa sababu mziki wao tayari umeshakwenda worldwide. Yes, hii hapa ni Talk with the African, nilikuwa nazungumzia hasa kuhusiana na ngoma ya Diamond Komasava inavyofanya zaidi duniani kote. Hii hapa ni Talk with the African Voice, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. I'm signing out. Bye bye.